E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana alikuwa South Africa ambako alikwenda kwenye show ya Jason Derulo ambayo Jason Derulo bwana alimpa mwaliko Diamond Platnumz kwenda kuperform wimbo wao wa Komasava, na Diamond Platnumz akawa ameenda kule pamoja na madansa wake. Lakini pia akaenda kuwachukua watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, alafu akaja kuwakutanisha na mnyama Jason Derulo. So hapa Nillan bwana akajitoa kimasomaso akaenda kumsalimia Jason na nini, alafu baada ya pale Jason pia jana ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, so wakamwimbia happy birthday pale na nini. Unaona bwana, Katifa kaliogopa bwana kumfuata Jason, lakini Nillan akajikaza kinyamwezi akawa amekwenda kumpa hai na nini. So tuangalie jamani hizo video.
Happy birthday, brother. Guys, it's Jason, happy birthday. Come here, these things well. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jason. Happy birthday to you. Hip, hip. Happy birthday, brother. Guys, it's Jason, happy birthday. Come here, these things well. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jason. Happy birthday to you. Hip, hip.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema, Baba Levo akaja akasema happy birthday, happy birthday. Akasema kwamba Simba Rama Simba Dangote big artist in Africa, respect button. Kwa sababu kwamba Liliomi akaja akasema happy birthday family, Jason Derulo. Kwa sababu kwamba napenda jinsi Diamond Platnumz anaweka watoto wake in front line. He is such a proud daddy. Kwa sababu kwamba sasa watoto wenyewe mama yao ni Zari Boss Lady, lazima uwe proud the daddy. Huyu akaja akasema kwamba same to me. Kwa sababu kwamba walai tena Diamond kazaa pazuri. Kwa sababu kwamba for sure. Kwa sababu kwamba achunge watoto hawa mastaa wana eti wanagongea watu hovyo. Kwa sababu kwamba hata angelikuwa ni Mwajuma ila damu yake ni damu yake tu, sio lazima eti awe Zari. Kwa sababu kwamba mbona Simba wenzake wamevaa simple tu, yeye kavaa manguo tele kama Masai. Huyu akaja akasema pia kwamba inampa shida sana. Sasa kwamba da sijui hata kwamba da sijawahi hata kukutana na Mbosso, ila Tiffah na Nillan wamekutana na Jason Derulo. Huyu akaja akasema kwamba inshallah utakutana na Beyonce one day. Huyu akaja akasema amen, kwa sababu kwamba never give up my dear. Huyu akaja akasema ila Tiffah yupo vizuri na mdogo wake, yani alivyotoka kwa Jason kampokea vizuri na kumsikiliza best kwamba na kumsikiliza best sister ever. Huyu akasema kwamba anamjali sana mdogo wake hadi raha, kwa sababu kwamba dada kama dada wamefunzwa upendo. Huyu akaja akasema punguza uchawa wewe, kwa sababu kwamba we zombi, kwa sababu kwamba kipaji kipya cha uchawa, kwa sababu kwamba well mannered and ana upendo sana kwa mdogo wake, kwa sababu kwamba sana tu wanapendana, kwa sababu kwamba hadi raha, kwa sababu kwamba wewe angeniambia acha shobo, wewe ungeniambia acha shobo, kwa sababu kwamba it's Tiffah, it's Tiffah's love and care to her brother for me. Huyu akaja akasema yani ni moto. Huyu akaja akasema kwamba loving this connection between Derulo and Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba what connection is there? Huyu akasema kwamba tulioangalia zaidi ya mara mbili tujuane hapa. Kwa sababu kwamba muangalie Tiffah anavyojua kujali, sio hizi single mama muda wote kisirani. Huyu akaja akasema kwamba yani sana tu. Kwa sababu kwamba na kuna jamaa yetu kule kang'ang'ana kushikana na Nandy, mwenzie yuko na Jason Derulo. Huyu akaja akasema kwamba kila mwaka lazima washikane shikane.
Sasa kwamba mheshimu King Kiba bwana. Sasa kwamba ana view 188,000 siku nzima. Huyu akaja akasema kwamba kumbe nimezaliwa tarehe 1 na Jason Derulo man. Huyu akaja akasema kwamba uongo huo. Kwa sababu kwamba angalia akaunti yangu ndo utajua kumbe ni kweli ninachosema. Kwa sababu kwamba ndo maana blessings ni nyingi kwako mwanangu. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday, mwingine akasema happy birthday. Huyu akaja akasema kwamba thanks my family. Huyu akasema shukrani sana. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema sheki kama Jason Derulo tukuimbie mzee. Huyu akaja akasema kwamba najua vibaya mno. Kwa sababu kwamba ila Mondi bwana eti let's sing for her. Kwa Jason Derulo ameshakuwa binti. Kwa sababu kwamba da waja mna maneno. Kwa sababu kwamba ila sikiliza kwa makini ndo utajua Mondi ana ngeli mbovu sana. Anashindwa kutambua hata ha na him. Anasema kwamba vinatumika vipi. Kama hujaona hii video bila kutabasamu itakuwa wewe ni mchawi. Kwa sababu kwamba kabisa. Mwingine akasema he, kwa sababu kwamba kabisa. Kwa sababu kwamba mimi sijatabasamu ila nimeipenda mtoto, kwamba ila nimependa mtoto. Anasema kwamba komaa kutuita wachawi, umekosea. Kwa sababu kwamba sema wanangu mikato yako, sema mwanangu mikato yako niijua mwenyewe. Sasa hapo umevaa suruali au mfuko wa mashineni. Akasema kwamba mikato ya mkato hapo anajikuta mnyamwezi kwelikweli. Kwa sababu kwamba look the way Tiffah asks his young brother what did he say? Huyu akaja akasema so nice. Kwa sababu kwamba si hao watoto wana respect, wanaelewa. Kwamba si hao watoto wana respect, wanaelewa. They know na kwamba they know wao ni maarufu lakini wako calm, yani ni wapole. Huyu akaja akasema kwamba Nillan kakutana na star wake. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday to you my brother Jason Derulo. Huyu akasema kwamba thank you my brother from Kenya.
We're gonna be two hearts running wild.